Ya makanisa ya Calvary Assemblies of God ambayo mimi ni mwangalizi mkuu,
But on behalf of the churches of Calvary, which I am the overseer,
na kwa niaba ya Umoja wa Huduma Tano Tanzania, nikiwa mmoja wa walezi.
and on behalf of the five ministries of which I am an overseer,
Utume sio cheo, utume ni utumishi.
apostleship is service.
Unaweza ukachukua cheo ukaitwa mtume, lakini watu wakikuona kule wanaona kama chinga fulani linatembea.
You can have a title of an apostle, but not have the works of an apostle.
Lakini kazi ndio inathibitisha wewe ni nani.
But your work is what shows who you are.
Na hata Yesu alipopata changamoto juu ya utumishi wake, aliwaeleza, kama mniamini maneno yangu, aminini kazi yenyewe.
And even when Jesus faced challenges in his work, he said, if you don't believe me, believe in my works.
Kwa leo hii tumekuja kuthibitisha
And today we have come to certify.
wazee wamemwona.
The elders have seen him.
Haleluya, wazee wamemwona.
The elders have seen him.
Hakuwekewa mikono na vijana, kwa sababu wana nguvu vijana, lakini hawana ujuzi. Wenye ujuzi ni wazee.
Because the elders are the ones who have skills, not the young, not the youth.
Na mmoja wa wazee wenye sifa duniani
And one of the elders qualified in the world,
ambaye amezaa watumishi wengi duniani
who has given birth to many servants in the world,
aliangalia akachungulia Tanzania,
he looked and peeked at Tanzania, and he saw Apostle Josephat Elias Mwingira.
akamwona Apostle Josephat Mwingira, akaamua kuumimina moyo,
And he decided to pour his heart.
akamimina moyo wake mahala pale.
And he poured his heart there.
Kwa sababu siku zote usiseme mimi ni mhubiri, nimeitwa na Roho Mtakatifu.
Because always don't say that I am a preacher.
Lazima tujue mwalimu wako ni nani.
We must know who your teacher is.
Na ndio maana hata Paulo alipopata matatizo alisema mimi nimesoma chini ya Gamalieli, mtu ambaye anaheshimika.
Even when Paul faced challenges, he said that I studied under Gamaliel.
Nataka nizungumze na familia ya Efatha. Mafuta ambayo yamewekwa kwenye ministry hii msiyachafue,
The anointing that has been put on this ministry should not be adulterated,
kwa sababu yamewekwa na mtu ambaye ametumika na Mungu miaka mingi sana.
because it has been placed by a person who has served with God for many years.
Na inawezekana ameyatema hayo mafuta kwa sababu pengine safari imekaribia. Msiyachafue, msiyachafue mafuta hayo.
So don't adulterate that anointing.
Ndio maana nasema kwamba utume si cheo.
That is why I say that apostleship is not a title.
La mwisho nataka kueleza familia ya Efatha.
The last thing that I want to tell you, Efatha family,
Mashutumu, maneno ya hapa na pale yanayoinuka, hayo yasiwasumbue. Hiyo ni moja ya mbolea ya utume.
all the gossip, all the words which rise from here to there should not bother you. That is the manure for apostleship.
Mtume ili afanikiwe lazima imwagiwe mbolea.
In order for apostleship to be successful, it must be given manure.
Na ndio maana mitume huwa hawanunguniki wanaposemwa au wanapotukanwa. Kazi yao ni kurekebisha kazi.
And that's why apostles do not complain when they're being thrown words at, because they know that their job is to work.
Nataka ni utafsiri moyo wa baba yenu.
I want to translate the heart of your father.
Nataka ni utafsiri moyo wa baba yenu.
I want to translate the heart of your father.
Mnaye mzazi,
You have a parent.
hana hamaki, haendi kwa mihemko, hatafuti sifa, kazi yake inazungumza.
His work is seen.
Kuna mnyama mmoja anaitwa simba.
There's an animal called a lion.
Simba hali kibudu,
A lion does not eat leftovers.
anakula mawindo.
He eats what is hunted.
Na sifa ya mtume yeyote yule hawezi kujichanganya na kuchukua vibudu.
And the qualification of any apostle
Anaanza kazi from scratch na kuipandisha, anaanza chini na kuipandisha.
is to start from the bottom and work up.
Labda ningetoa wito kwa mitume wote na manabii,
I would say this to all the apostles and prophets.
cheo hicho ni kizuri, lakini tuambie ulianza wapi?
That title is good, but tell us where you started from.
Hiyo ndio sifa ya mtume, umeanza wapi?
That is the qualification of an apostle.
Alafu tueleze safari yako uliyopita.
Where did you start? And then tell us about your journey.
Kwa watumishi wote mlio ndani ya Efatha,
For all the servants in Efatha,
msihamishe ufalme, bali jengeni ufalme.
do not move the kingdom, but build the kingdom.
Haleluya. Nazungumza kwa watumishi wote walioko ndani ya Efatha.
I'm speaking to all the servants who are in Efatha.
Msihamishe ufalme, bali jengeni ufalme.
Don't move the kingdom, but build the kingdom.
Kwa sababu utakapomega watu
Because when you take away people from
alafu ukaweka sehemu wahudumie,
and then put them aside in order to serve them,
wale umewahamisha, hujajenga.
those you have shifted, you have not built them.
Na hayo ndiyo matatizo yanayosumbua mwili wa Kristo.
And that is the problem of building the body of Christ.
Nitakapochukua watu hapa na kuwaweka kapu hili, nimehamisha.
When I move people from one camp to another, I have moved them.
Utakapoona wito umekaa ndani mwako na neema ya Mungu iko juu yako,
When the calling is within you and the grace of the Lord is upon you,
piga magoti,
kneel down,
mwambie akuachie,
tell him to let you go,
alafu unaanza zero.
and then start zero.
Ndio haya mafuta ya babu yataanguka juu yako.
And then that's when the oil from Babu will fall on you.
Naeleza hivi kwa sababu ninaelewa katika watu 10, 15 mahafidhina wawili lazima wawepo.
And I'm saying this because out of 10 people, some of them will be traitors.
Alafu msisikilize mambo ya nje, sema amina.
And don't listen to the words from outside.
Kwa sababu mimi najua Mwingira ni mmoja wa majenerali wakubwa sana. Na siku zote ukiona maji yenye kina huwa hayapigi kelele.
And always when you see deep waters, they don't make noise.
Ukiona kelele ujue maji mafupi hayo, maji mafupi.
When you hear a lot of noise, know that the water is shallow.
Maji yenye kina hayapigi kelele.
Shallow water.
Maji yenye kina kirefu hayahitaji nguvu za kusaidia.
And water in the deep end does not need support.
Yako kimya, lakini kanyaga ndio utaelewa kuna kina.
It is subtle, but when you step in, that's when you know.
Na mtumishi wa Mungu Apostle na mimi Mwingira
And servant of the word, Lord, Apostle and Prophet, he is a deep water.
ni maji yenye kina. Hautamsikia akipiga kelele za ajabu kwenye media.
You will not hear him make noise in the media.
Hautasikia akichonganisha watu na serikali.
You will not hear him.
Siku zote anamwangalia Jehova Shama, na hiyo ndio imempa upendeleo.
He's always looking at Jehovah Shammah.
Sema amina.
And that is what exclusive.
Hiyo imempa upendeleo mpaka mtumishi wa Mungu Jenerali Papa Morris Cerullo ameweka mikono ya utumishi.
And that is what gave him.
Mungu aibariki Efatha. Nasema Mungu aibariki Efatha.
May God bless Ephphatha.
Efatha ikadumu mpaka kuja kwa Kristo.
May God bless Ephphatha.
Uaminifu na upendo wa Bwana ukadumu Efatha. Mshikamano ukadumu Efatha. Na Efatha ikawe mfano wa kuigwa na watu wengine wakamjua huyu Yesu tunayemhubiri.
Unity be. May Ephphatha be an example.
Amani shuke Efatha. Asanteni sana, asanteni sana.